Katika kusherehekea sikukuu ya kuchinja ya Idd el Haji, taasisi ya IDDEF kutoka nchini Uturuki na taasisi ya RAHMAH FOUNDTION ya nchini Tanzania wametoa ng'ombe 500 na mbuzi 1000 kwa ajili ya sadaka ya kuchinjwa katika mkoa wa Pwani. Akizungumza wakati wa kukabidhi mifugo hiyo, mwakilishi wa IDDEF ya Uturuki amesema imekuwa sehemu ya utamaduni wao kutoa sadaka ya nyama kwa Waislamu na wasio Waislamu duniani.
Nyuma ya dola na serikali ya Kiuthmania ilikuwa ikifanya hivi kusaidia watu nchi mbalimbali duniani, na sasa hivi tunaye rais wetu mpya Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki, pia tunaenda naye mwendo huo huo wa kutoka nchi mbalimbali duniani kusaidia watu waliokuwa dhaifu.
Mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Abbas Mtupa, tumelipokea hili kwa sadaka hizi ambazo zimetolewa na ndugu zetu kutoka Uturuki, tukiwa tumejumuishwa baraza la mashehe pamoja na mkuu wa mkoa kwa maana ya serikali, nasi tunasema walillahi alhamdu, kama walivyokusudia kuleta sadaka hii kufika kwa wale wahitajiwa, nasi basi tumelizingatia hilo na itafika kwa wale wahitajiwa ambao wanahitajika kupata sadaka hii. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka taasisi ya IDDEF ya Uturuki, na kwa vile vile kupitia kwake ni shukuru sana serikali ya Uturuki ambao wanashirikiana kutoa misaada hii katika nchi mbalimbali, lakini hususan katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Pwani ambapo tumeona taasisi ya IDDEF kushirikiana na RAHMAH FOUNDTION Tanzania wameweza kutuletea sadaka ya ng'ombe 500 lakini na mbuzi 1000.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Bwana ABDALLAH KUNENGE amezishukuru taasisi hizo kwa kutoa sadaka hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Pwani, na aidha amewataka wafanyabiashara za mifugo kutumia fursa hiyo kujipatia kipato toka wanyama hao wananunuliwa nchini. Nikitoka Pwani, mimi ni Ben Komba.